Wilaya ya Gairo ni miongoni mwa wilaya ambazo kuna kiwango kikubwa sana cha umaskini. Kuna kiwango kikubwa sana cha umaskini. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuweza kukuza pato la mtu mmoja mmoja, na njia pekee ya kukuza pato la mwananchi mmoja mmoja ni kupitia kwenye sekta ya kilimo. Na ndio maana hata rais wetu amewekeza sana kwenye sekta ya kilimo, ni kwa kuhakikisha kilimo tunachokifanya kinakuwa na tija. Badala ya kuzalisha gunia tatu kwenye ekari moja, tunatakiwa tuzalishe kwa tija. Ukilima ekari moja upate gunia angalau kuanzia 20. Badala ya kuvuna sijui debe mbili za alizeti kwenye ekari moja, unatakiwa upate zile gunia zinazostahili kuvunwa kwenye ekari moja. Badala ya kuvuna mbaazi sijui debe tano kwenye ekari moja, unatakiwa upate gunia zinazostahili wewe kuvuna kwenye eneo la ekari moja. Hiyo ndio tija tunayozungumzia kwenye sekta ya kilimo. Ili tuweze kupata tija hiyo, manake ni kubadilika tu, kufanya kilimo kilichokuwa bora, matumizi ya mbegu bora, matumizi ya mbolea kwa usahihi, kupanda kwa utaratibu, pamoja na mambo mengine. Lakini ukiachilia jambo hilo, sasa tunaingia kwenye mazao yale ya kimkakati ambayo yana tija kubwa. Manake tumekuwa tukifanya kilimo cha mazao haya ya kawaida ambayo tumeyazoea kwa muda mrefu. Mahindi tunalima, mbaazi tunalima, alizeti tunalima, ni mazao yetu ya asili ambayo hayo hatusemi kwamba tusilime, tuendelee kulima, lakini tulime kitaalamu ili tuzalishe zaidi. Sasa yako mazao mengine ambayo yana tija kubwa. Ukilima ekari moja kipato chake ni kikubwa kuliko ukilima ekari mbili au ekari tatu za mahindi. Mazao hayo ndio tukasema kwenye ukanda wa milimani kule Nongwe lipo zao la kimkakati ambalo ni la parachichi, na fursa ya parachichi bado ni kubwa. Masoko ya parachichi yanaendelea kufunguka. Juzi hapa Wizara ya Kilimo imesaini mkataba wa makampuni ya Kitanzania yanayosafirisha parachichi nje ya nchi kuuza parachichi yetu nchini China. Sasa China ni miongoni mwa nchi ambazo zina idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo tuna soko kubwa la parachichi China, lakini achilia mbali masoko tuliokuwa nayo ya parachichi India, nchi za Kiarabu pamoja na nchi zingine. Kwa hiyo fursa ya zao la parachichi linafunguka. Na ndio maana kwa wananchi kule wa ukanda wa milimani sasa tumewekeza zaidi kwenye kilimo cha parachichi. Lakini kwenye ukanda wa chini huku tunakwenda kuanza kilimo cha tumbaku mwaka huu. Kilimo cha tumbaku kwenye eneo la ekari moja tija yake ni kubwa sana. Lakini fursa kubwa iliyopo kwenye tumbaku, unalima kwa kupewa mkopo wa pembejeo zote. Mbegu unapewa bure na mnunuzi tayari ameshapatikana. Hivi karibuni tutamleta Gairo kwa ajili ya kuja kufanya naye majadiliano pamoja na mambo mengine ya kuweza kukamilisha. Mbegu anatoa bure, lakini pembejeo, sijui viuatilifu, mbolea zote zinatolewa kwa mkopo kwa mkulima. Lakini mkopo huo wewe mkulima haulazimiki kwenda kuweka dhamana ya nyumba, hulazimiki kuweka dhamana ya shamba lako wala kitu chochote. Dhamana itakayotumika ni mkataba ule wa mauziano kati ya mnunuzi na chama cha ushirika. Ule mkataba tutakaoingia, ule mkataba ndio unatumika kama dhamana ya kwenda kupata mkopo kwenye taasisi ya fedha. Kwa sasa hayo ni mazao mawili ya kimkakati ambayo tumesema tuende nayo, lakini tutaendelea kuongeza tija kwenye mazao yetu mengine ambayo tumekuwa tukia.